Alikuwa mwanaume anakaa miaka kama ngapi hivi?
Mimi hadi naweza kujua kweli.
Ama alikuwa gukaishi ama?
Alikuwa black hivi, mfupi hivi, macho moja, mkojo yote.
Oh yes, oh yes. Thank you very much for always watching my content pale hapa YouTube. Mazee, nashukuru tena sana. I continue asking that you continue subscribing and watching and liking and leaving a comment.
Oloyo lweny, Yesu oloyo lweny, e an ayie ni Yesu nigi teko. Oloyo lweny, Yesu oloyo lweny, e an ayie ni Yesu nigi teko.
Hiyo ndio kusema nini mtumishi?
Yesu ameshinda vita.
Amen.
Na nimekubali kuwa Yesu ako na nguvu.
Wow.
Yes.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana kwa Mwangaza TV na karibu kwa Mihona Kenyanized.
Thank you. Nashukuru sana, nashukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi, hata wewe pia kuniita hapa nikuje kwa interview.
Asante.
Yes.
Twende straight. Tunataka tujue Christine Otieno. Otieno ni jina ya mzee ama ya baba?
Otieno ni jina ya mzee wangu. Mimi naitwa, by the way, unajua niko na jina mingi na hata sijui kupanga.
Hata hujanitumia kitu kwa M-Pesa bana.
Nimeitwa HSC, Head of State Commendations, nilipewa 2020 na our former president.
Ah. Ehe. Eh.
Nikapewa doctorate yawa. Mimi naitwa Dr. Christine Otieno.
Doctor. Eh.
Although ilikuwa honorary award, but I thank God for that.
Eh.
Kwa si kawaida.
It is. Aha.
So naitwa Chris, okay, asijui venye mtaweka. Aweka HSC hapo naitwa Doctor, alafu ita Christine Otieno. Yes.
Wow. Kwa hivyo umeolewa.
Ai, yawa, mimi nimeolewa kitambo, si saa hii.
Watoto wangapi?
Mimi niko na watoto wa sita.
Aha. Wow.
Yes.
Jina ya kwanza ya mzee?
Jina mzee wangu anaitwa Ben.
Eh. Mwambie kitu anakuocha.
Nimwambie kitu?
Mwambie hapa anakuocha.
Ah, Baba Simili, Nyasaye oheri. Alamo Nyasaye mondo otimnwa ng'uono, medwa ndalo mondo wadag kanyachiel kwaneno ng'uono mare. Amina.
Ai, hiyo ni maombi umemwombea.
Yes.
Aya.
Nimemwombea kuwa Mungu amuongeze mwaka na niongeze mwaka tuone utukufu wa Mungu.
Amen.
Tungali bado tuko hai.
Wow.
Amen.
Iko sawa. So tunataka tu Christine Otieno. Alizaliwa wapi by the way? Na tarehe, wachana na mwaka. Tunataka tu tarehe.
Hata mwaka ukitaka nakupea, kwani iko shida?
Tuende kazi.
Hakuna shida.
Ehe.
Mimi nimezaliwa Nyanza, upande wa Siaya, Siaya district.
Yes.
Na bado tu hapo pia nimeolewa huko.
Wow.
Unajua watu wa chap chap, wasichana chap chap hawaolewi mbali.
Yes.
Wanaolewa karibu ndio wanaleta maendeleo. Yes.
So tarehe ni birthday.
Tarehe mwenye mali nimezaliwa.
Ah, tarehe ulizaliwa, birthday yako ni
Birthday yangu inakuanga Disemba tarehe 3.
December tarehe? Wow.
Hata kuna mtu anafanyanga birthday yao.
Hata Ben hafanyi kitu.
Sawa tu.
Mr.
Ah, sasa sisi bado iko tu watu iko watu Yesu nyale anyway, but last year ilifanywa poa.
Otieno fanya kitu. Ah.
Wale ni surprise mahali.
Wow.
Yawa. Sema Ken Kipski Hotel. Ndio Ken Kipski ama gani?
Yeah.
Ken Kipski Hotel ama ndio nini?
Inaitwanga Kempinski.
Ken Pimski. Hebu itatenda.
Kempinski.
Ken Pimski.
Eh.
Ile ilikuwa kubwa, ile maduong maduong. Mimi watu wakaniita tu, nikamwambia Christine, hebu jitayarishe ukuje huku.
Pale Westland.
Wewe nikapata wow.
Surprise.
Picha yangu iko hapo, cake maduong.
Eh.
Yeah, anyway. Mungu ananipenda na nashukuru Mungu.
Your future is bright. Aya, primary ulienda shule gani?
Yes. Inaitwa Saradidi Primary School.
Aha. Subject yenye ulikuwa unapenda sana?
CRE.
Yenye ilikuwa inakuchukia?
Maths.
Hesabu na wewe.
Hapana, hapa hakukuwa tunaelewana, but nashukuru Mungu. Yeah, ndio hii mimi kwa hapa. Sasa hii napiga tu. Yeah.
Ulisoma ulimaliza class 8, ulikaa how many years kabla uende tena uendelee na masomo?
Sasa mimi niona mimi hata sikusoma. Mimi nilifika class 8 alafu nikaambiwa usomi sasa, wewe ni msichana enda uolewe. Unaona? Lakini nilikataa by the way, sikukubali. Babangu alisema yeye afundishe msichana, yeye anafundisha vijana. Sasa mimi nikakaa tu. Although sikukubali hiyo mume nililetewa. Mimi nilikataa. Unajua alikuwa kiwete kwanza. Hakuwa na macho moja. Wacha kucheka. Wacha kucheka, wacha kucheka.
Sicheki. Wewe ndio umecheka.
Alikuwa na jicho moja. Ni macho moja ama jicho moja? Jicho moja na unacheka nini swali?
Sijacheka. Mimi nacheka tu venye unacheka.
Nimeacha kucheka.
Eh.
But ni interesting anyway.
Alafu wewe uletewa mzima mwenye ako na
Niliambiwa sasa wewe unatamani kwenda Nairobi, tunakupatia mwanaume uende uolewe atakupeleka Nairobi. Mimi sikupenda. Baadaye alikuwa kiwete, macho moja, jicho moja, na hata alikuwa na hiyo Mkwajo.
Mkongojo.
Mkongojo. Hiyo ni Swahili sanifu.
Yes.
Hiyo Swahili sio mdomo chetu.
Na kuelewa.
Mimi nilikataa. Nikatoroka, nikaenda kwa nyanyangu, nikamwambia mimi sitaki kuolewa. Nyanyangu akaniambia nilikufundisha. Unajua nilikuwa nauza omena kutoka zamani, omena. Unajua omena?
Yes.
Small fish.
Yes, Kisumu Boys.
Kisumu Boys. Yaani wacha nikupitishe kidogo story yangu kidogo na though hujaniuliza. Mimi nimezaliwa, mamangu akaniacha kama niko na 8 months. Akaenda mahali pengine walikuwa nimesikia walikosana na babangu.
Kuolewa.
Akaenda akaniacha 8 months. Do you know how old is 8 month baby anakaa mdogo sana.
8 mdogo sana.
Sasa mimi nikakaa na shosho. So ikifika class 8, no, sorry, class 3 nilikuwa nishajua kuuza. Nilikuwa ninauza omena, napeleka omena sokoni, ndio nyanyangu tulikuwa tuna nini nayo, tuna survive nayo. Nikipeleka omena tunapata unga. Class 3 ilijulikana. Mimi ikifika saa 9 sitaonekana kwa shule, natoroka naenda. Na nilikuwa napeleka kuni. Ni kuni ya kunini?
Kuuza. Yes, firewood.
Nauza firewood. Ama mboga, nilikuwa nachuna mboga. Kuna mboga ya mkunde,
Iite na Kijaluo.
machicha. Ikishaisha mboga, huwa kuna kuanga na hiyo nini yake inatoka, kuna zingine zinatoka tu soft kabisa inaitwa chicha. Nilikuwa natembea nikitafuta napeleka soko. Napata unga na nyanya yangu. Mamangu alirudi kama niko class 6. Mimi sikumjua. Katika hiyo hali niliteswa.
Nani alikuwa anakutesa, mama yako ama
Of course mimi sikuwa namjua na hakuna venye mtu atatoka tu from nowhere aseme mimi mamako na yeye.
Oh.
We, unasikianga uko maskini hadi maskini anakuita maskini. Viatu nilikuwa narogota slippers hata kama ni red, nakumbuka ilikuwa red na blue kamba na imekatika. Wewe mbona wewe unacheka hata kwa matanga wewe? Na natafuta sole ya zamani zilikuwa sharpshooters hivi. Sasa nachukua kisu ya nyanyangu, nikisema hivi hata naona hiyo kisu venye ilikuwa inakaa, ilikuwa both sided hivi. Natoboa hapo mbele na huko nyuma kando kando. Alafu natoa hiyo nyama ya juu ya ngozi ya juu ya kiatu natoa. Sasa natengeneza viatu, hiyo ndio kiatu navaa. Hiyo nishatengeneza kiatu.
Wow.
Na nguo nilikuwa navaa nguo imeraruka hadi unaona msichana uko msichana class 6 na kamba ndio imebaki kwa matako yako imeraruka yote.
Kabla uendelee, hapa mko how many siblings nyumbani?
Tuko watoto sasa saa hiyo bado mamangu alirudi kama ni class 6 bado akapata watoto wawili.
Sita, mko six. Bado. Wewe ni first born?
By that time tulikuwa watoto wa mimi na ndugu yangu wa ndugu yangu wakubwa, hapana. Kuna twin brothers na mimi tulikuwa watatu by that time.
Hapo mbele. Oh, okay. Wewe ni third born. Oh.
Mama alirudi ndio sikwambia alirudi kama niko class 6, alirudi baadaye akapata watoto wengine watatu.
Yes.
Haya. Unasikianga opele guonyo, naitwa na Kijaluo guonyo. Guonyo ni yani sandak.
Eupe.
Mwili yangu kilikuwa na sandak all over. Guonyo, yani nilikuwa na rashes everywhere. Yani kuteseka. Tumbo. Wacheni Mungu aitwe Mungu.
Wow. Yes, yes, story document vizuri.
Kuna Mungu ambaye anabadilisha watu.
But hapa hivi, so wakati ambapo ulimaliza class 8 ulikaa miaka ngapi hapa hivi?
Sasa ndio nilikuwa naleta tu, hata nishaimaliza.
Ehe.
Mamangu venye alirudi nikaendelea nakaa na shosho yangu nikufanya class 8, wakasema sasa mimi sisomi.
Ah, wanasomesha vijana.
Alikuja akapata kijana. So akasema alikuja na ndugu yangu.
Aha.
Akasema sasa kijana ndiye anafundishwa, mimi sifundishi. So katika hiyo hali ndio mimi nikaambiwa, nikaletewa huyo mwanaume. Tulifanya naye class 8. Na nikapata, nakumbuka vizuri, 256 over 500 by that time. Meaning nilipita.
Yes, ulipita average.
Ya average nilikuwa nishatoka. Nikaitwa mali inaitwa Nyakongo Girls. Wakakata. Nikabuy hata godoro kale tudogo ya shule, nikanunua ile ka box ya mabati. Hadi watu wa village waliweka meeting wakaambia babangu usifundishe huyu msichana anataka kusoma, akakataa. Na nilikuwa nimebuy hizo vitu na pesa yangu, ile nilikuwa na sanaa, nilikuwa naweka kidogo kidogo.
Savings.
Savings. Alikataa kabisa. So nikaletewa mwanaume, mimi nikakataa. Nikatoroka nyumbani.
Hapo niletewa sasa mwanaume huyu kiwete.
Yes.
Oh.
Kwanza nakumbuka nikikaa kwa nyumba ya nyanya yangu,
Alikuwa mwanaume anakaa miaka kama ngapi hivi?
mimi hadi naweza kujua kweli.
Ama alikuwa gukaishi ama
Alikuwa black hivi, mfupi hivi, macho moja, mkojo yote. So mimi nikakataa. Nakumbuka nikawa nataka kujinyonga. Nikakaa kwa shosho yangu one week, nikajifungia kwa nyumba. Shosho yangu alikuja akaniambia, hapana, usijifanyie kitu kibaya kwa maisha yako. Akanipea 10 bob. Ilikuwa omena by that time ilikuwa 10 bob, gorogoro moja.
Gorogoro, si kama nakumbuka watu wakati wa cowboy, how old are you? Can you remember those days of cowboy?
Yes. Yes, nakumbuka.
The kale ka cowboy venye kulikuwa kunakaa. Kala yake unakumbuka?
Yes.
Kama ka orange hivi na hiyo cowboy imeandikwa na yellow. Gorogoro moja ilikuwa 10 bob. Kaniambia usijifanyie kitu kibaya, akanipea hiyo 10 bob, uza omena. The 10 bob is me now you are seeing today.
Wow.
Because niliweza kwenda na ikafika mahali siku ya kwanza hiyo omena ilisha yote. Siku ya pili omena nikaenda na gorogoro mbili ikaisha. Hivyo hivyo ikafika mahali nazinunua into sacks. So watu walikuwa wanakuja kununua kwangu ya kuuza wholesale. So ikafika babangu anataka ni second year anataka nilipie ndugu yangu school fees. Mimi nikakataa. Nikatoroka nyumbani, nikaongeza miaka yangu. Nilikuwa 14 years old only. Imagine 14 years. Nikaongeza, by the way, watanishika wakisikia nasema. Ah, niliongeza siku nini, siku reduce, ndio? Sasa nikaenda kwa kuchukua ID, niweke pesa yangu kwa posta. Nakumbuka 23,000.
Wow.
Nikaenda, ukaniambia mimi ni mdogo. So baba, nilienda kwa mama. Kesho nikamwambia nitarudi huko na nimeenda kwa
Ulishika 23,000 ukiwa miaka 14.
14 years. Nikaenda huko nikasema kesho nitarudi, alafu naenda kwa baba anakaa mpole. Juu anakaa hivi watu wengi wa kupeana ID by that time. Nikaenda kwa huyo baba, nikamdanganya mimi niko 18 years. Akanipatia ID. Haikukaa. Nikafungua posta. Nikaweka pesa yangu 23,000 kwa posta. Nikatoroka. Nikakuja Nairobi. Hey, kuja Nairobi sema mateso.
Ulikuja kwa nani?
Kwa ndugu yangu. Akaniambia hata mimi venye sikusoma hawatanisaidia. Najua wananiwatch lakini msijali, nawapenda na upendo wa Yesu Kristo. Nafanya testimony ili mtu mwenye anapitia shida kama mimi ajue kuwa kunaye Mungu ambaye ana change historia.
Yeah. Wow.
So hapana kasirika.
Then hapa umekuja Nairobi, then ukaendelea na biashara ama?
Nilibeba shilingi 1,000 ya kununua kiatu. Kiatu tu nilikuwa natamani kiatu mzuri na nguo, yani venye iko yote kiatu, nguo, nikae tu smart nikirudi nyumbani. Na nikabeba 1000 for emergency. So nikaenda kutembelea mtu Kariobangi Market, cousin wangu alikufa, ashakufa. Nikapata nashona. Nikamwambia sinaweza kunifundisha. Kaniambia nataka nini?
Pesa.
Pesa. Per month 300. Nikamwambia niko na 1,000. Akaniambia mahali pesa itaisha ndio itaishia.
Taishi hapo.
God naye ni nani? Fourth month nilikuwa nimejua kushona.
Wow.
Nikaandikwa Mathare North. Sijui ilikuwa na Colpin House, kuna Colpin, sijui Colpin House kulikuwa hapo Mathare North area 1. Napewa 1700 per month. Naongeza kwa posta yangu.
Kwa hiyo unaongezea 23.
Yani kwa napeleka kwa account inaongezeka tu. So katika hiyo hali ya kufanya biashara, yani ya kufanya kazi hiyo, hapo ndio nikapata mzee wangu. Huyo mwenye tuko na yeye.
Oh. Hiyo sasa uko miaka ngapi? Umefikisha 18? Ama 16?
16.
Uliolewa ukiwa 16?
I'm telling you. Sema bin sida bin sida. Ah, sida naye Mungu anafaa kuona watu wake.
Kabisa. So hiyo time muziki bado umeanza ama bado?
Bado nimeanza muziki 2006.
26.
Wakati I think nilikuwa na watoto watatu ama wanne I think.
Aha.
So ikawa no 2004 ndio niliota. Niliota kuwa nimepelekwa mahali na wanataka kujaribu kunipatia devil worshippers wa baba wanono watatu na wamama wanono. Sasa hawa watu walikuwa wanataka kunikulisha by force, wananishika na nguvu.
Kukulisha nini?
But nyama ya binadamu, mimi naona kama nyama ya binadamu na damu ya binadamu. But nilikuwa nasema katika jina la Yesu Kristo ishindwe.
Hiyo ni ndoto.
Ndoto. Katika jina la Yesu Kristo ishindwe. So katika hali hiyo hali ya kuita jina la Yesu Kristo mara mingi, nikapata nguvu, nikatoka hapo. Na mbio. Msituni naona ndiko kwa msituni. Msituni kabisa, but kuna shimo kila mahali nikienda naona shimo ya kupitia. Napita napita, alafu nikakumaliza hiyo msituni nakuta niko kwa maji saa bahari. Sina mahali ya kupita, but kuna sauti inaniambia kanyaga hapa, kanyaga hapa, kanyaga hapa. Hiyo sauti inaniambia hivyo na kanyaga hapo, inanipatia direction mahali sio deep. But ni bahari. Naam ni nini na Kijaluo? Kijaluo ni naam. Yani mahali yes ni bahari ama ocean. Maji mingi. So kupita ng'ambo ile nikaambiwa na sauti. Nikasikia sauti. Nitakana sasa utengeneze imani yako na Yesu Kristo. Nikasema, nitafanya aje hiyo ni nini? Nikastuka kwa hiyo ndoto. Unaona ile ndoto inakuachanga kama uko confused. Umechoka. I was like, guy, hii ni nini sasa? That was 204, 204. Hadi 206, from that time nikichukua Biblia nilikuwa nafungua Yona. Unakumbuka sura ya Yona akikimbia?
Ndio na samaki.
Akamezwa na samaki. Nilikuwa nafunga Yona, Yona, Yona.
206 ikiwa imezidi, hata iwe New Testament, I mean iwe English ya Good News, Kijaluo, Kiswahili, mimi nitafungua ione automatically. So nikauliza bishop wetu akaniambia Mungu anakutuma mahali na ni kama umekataa. Kumbuka ni wapi? Nikakumbuka ama ni ile ndoto. Nikaomba kwanza, nika fast 2 days. Kitu kaniambia ama ni ile ndoto niliota na mimi nitaimba aje na sijawahi kuimba. Nikaanza kuimba. Kutengeneza song. Nitengeneza songs 5 siku moja. Na hiyo kitu ilishaiva, hivyo ndio nilianza kuimba.
Wow. Favorite color?
Red of course, hata sijui mbona unaita, hebu jiona vile red.
Yeah.
Napenda red na sikuvaa red kutoka tarehe 1 hadi tarehe 30.
Wow.
At least kitu ya red bag ikae ndani.
Ikae ndani.
Yeah.
Favorite food?
Of course samaki na ugali ya.
Aya. Beautiful mistakes. Hii ni segment tuna as a musician ama as a woman ama as a wife. Mistake gani ushaifanya either one or two? Yenye yani unasemanga ui ungetaka mtu apitie hii.
Olala. Mimi nakumbuka kuna wakati tulikuwa tumeitwa na president State House.
State House.
But tulikuwa tuna meet pale nini Royal Media. Maji nilichelewa. Hii kuchelewa kwangu ndege inaniachanga kila wakati. Wakati huu nilisema sitawahi kuchelewa, si nilifungiwa nje.
Ulifungiwa nje.
Imagine. Kaambia Christine, we are very sorry because the president has started the speech. We are sorry you cannot enter.
Huwezi ingia.
I'm like, yawa, si nimetoka Kisumu yawa.
Ulikuwa umetoka Kisumu mpaka Nairobi alafu umechelewa.
Asubuhi, asubuhi.
Pole. Juu ya usingizi ama?
I mean, sijui, but I need to do something aki.
Your future is bright.
The future is bright, amen.
Kuna mtu anakutazama na maybe what message would you tell them, upcoming musician ama wale ambao ndio wameanza safari ya muziki?
Muziki, nitaongea na muziki, part ya muziki, na niongea na mtu ambaye anatutazama sahii na anapitia shida. Muziki nitamwambia, ukijua umeitwa na Mungu, hiyo kazi unafanya uimbaji umeitwa na Mungu, hata kama uko chini namna gani, usijali. Endelea, one day one time, Mungu na sawa wakati wake atakuinua. Utakuwa kama Christine, utakuwa kama Mihona, utakuwa kama mwingine ambaye pia amesikika kwa hii Kenya. Usichoke. So long as unajua ni Mungu, because I know at times you go somewhere, they don't even give you mic. Wanauliza huyu ameimba nini? Wewe kwa roho yako unajua unaimba na unatukuza Mungu. But hao hawaoni kama wewe ni kitu. Hizo vitu naimba ndio zako, hivyo ndio kama Mungu amekupatia wewe endelea nazo.
Unaunda ushuhuda.
You know, like me, I go to South Africa, I do Kijaluo. I go to Egypt, I do Kijaluo. Very soon I'll be in Poland going to do Kijaluo. Very soon I'll be in America doing Kijaluo. So God's time is always the best. Na nilisikika after nimeimba 2006 to 2012, if you can recall, Groove Awards. Ile, by the way, hata kukuwa tu nominated, being at nimekuwa nominated peke yake, hiyo mimi yangu ilikuwa nimwambia Mungu asante.
Kwa groove hiyo ilikuwa ni kama umeshashinda.
By the way, I didn't know kama nitaimba, nitawin. Then ikifika, and the winner is Sonko wama Sonko, niliimba Mungu.
Nilikuwa KICC hiyo siku.
Ulikuwa siku na hiyo siku na nikaimba hiyo song, nisema Mungu ni Sonko wa Masonko, na by that time Sonko si alikuwa senator.
Yes. Sonko alikuwa, yes.
Alikuja nikipea elfu mia ngapi?
200.
Nakumbuka mimi cash.
Cash.
Nakumbuka mimi nilisema chochote chenye nimepata kwa music inaenda charity. But I thank God nilimanage. Juu 100,000 nilipeleka kwa church, ilikuwa tunajenga kanisa, 100,000 nikapeleka children's home.
Wow.
Na hata nilikuwa nahesabu hiyo pesa. Na unajua mtu wangu hata alikuwa hajaenda shule, nilikuwa nakumbuka alikuwa hana school fees. Na nikasema, hey, Mungu, hii ni temptation.
Venye nilisema.
Ona, na hesabu 20,000, nasema ai, ni 20.
Promise, eh.
Na kumbe ni mingi. Najaribu kwa ai, ni kama itafika 50. Ala, ni 50. 100 inafika, ala, ilifika 200.
Wow.
Na nikasema Mungu abaki kwa Mungu. So kuna huyu mtu anani watch, amejaribu kufanya by all means na ni mwimbaji na anaona hajafika. God's time is always the best. Toa 10%, usikose kutoa hata hiyo six code yako, certain yako ikikopea hata kama ni 100,000, chukua 100 patia Mungu. Ili nibaki kule, Mungu atafungua njia.
Wow.
Na mwenye ananisikia ambaye anasikia vibaya sahi mahali huko, haujiwezi, hauna mbele wala nyuma. You know, as we are talking, there's some people going through a lot of challenges.
Hata mtazamaji anapitia mahali.
So at times she's sick on her bed. He's sick on her bed. He doesn't have anywhere to turn to. I want to tell you God is able. Luke 18 verse 27 tells us that whatever is impossible for a man is possible with God. Trust in God, and one day, one time, He will open the doors and doors of them for you.
Thank you so much for watching. Please, we don't take it for granted. May God bless you, do well. Erokamano maduong' aduong' kabisa kuom nenowa e nyakalondo mar Mwangaza TV. Nyasaye otimni maber, oting'i malo e nying Yesu Ruoth. Bye bye.